Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anakabiliwa na mashtaka ya ulaghai, uvunjaji wa uaminifu na kupokea rushwa kwa kashfa tatu tofauti tofauti, ambapo anatuhumiwa kwa kufanya biashara ya upendeleo na watu mashuhuri wa vyombo vya habari na washirika wake matajiri. Kufuatia mashtaka hayo ambayo Benjamin Netanyahu yanamwandama, mahakama ya Israel siku ya Jumanne ilimwamuru Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuchukua msimamo wiki ijayo katika kesi yake ya muda mrefu ya ufisadi na kumaliza mfululizo wa ucheleweshwaji. Mawakili wa Netanyahu walikuwa wamewasilisha maombi ya kuahirisha ushahidi huo wakisema kwamba kwanza vita vya Gaza vilimzuia kujiandaa vyema kwa ushahidi wake na baadaye kwamba usalama wake haungeweza kuhakikishwa katika chumba cha mahakama. Katika uamuzi wa Jumanne, majaji katika mahakama ya wilaya ya Jerusalem walisema kwamba kufuatia tathmini ya usalama, ushahidi wake utahamishwa kwenye mahakama ya wilaya ya Tel Aviv. Msemaji wa mahakama alithibitisha kikao hicho kitafanyika katika chumba cha chini chini. Ushahidi wake katika kesi hiyo iliyoanza mwaka 2020 unatarajiwa kuanza Disemba 10 na kudumu angalau wiki kadhaa. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu mapema mwaka 2020 alikabiliwa na kesi ya ufisadi wa kimamlaka katika nchi ya Israel, ambapo katika kesi zake ambazo anatuhumiwa nazo ni kwamba anashtakiwa kwa ulaghai, uvunjaji wa uaminifu na kupokea rushwa katika kashfa tofauti tofauti, ambapo anatuhumiwa kufanya biashara ya upendeleo na watu mashuhuri wa vyombo vya habari na washirika wake matajiri. Katika kesi hii ambayo Netanyahu inaweza kumwandama inahusisha sasa kufuatia mizozo ambayo imekuwa ikiendelea ya Israel na nchi zingine, kwamba Netanyahu amekuwa akitoa hongo kwa vyombo vya habari kuweza kuandika habari ambazo zimekuwa zikisafisha Israel siku zote na zimekuwa ni habari ambazo zimekuwa zikikandamiza upande wa pili kwenye mizozo hiyo, kwani Israel imekuwa ikionekana kama ni nchi salama zaidi. Lakini kufuatia taarifa hii pia Netanyahu amekuwa akitumia kigezo cha vita ya Gaza kwamba ni kichelewesho kikubwa cha yeye kutokwenda mahakamani kuweza kusikiliza kesi yake ambayo inamkabili kwa hivi sasa, na mahakama imesema kwamba wanatakiwa kuweza kufanya haraka zaidi kuweza kusikiliza kesi hiyo ambayo Benjamin Netanyahu inamkabili kwa kiasi kikubwa sana. Kesi ya ufisadi imekuwa ni kesi hatari sana ambayo imekuwa ikimwandama waziri huyu Benjamin Netanyahu, huku akipokea kashfa tofauti tofauti kutoka nje. Na hapa majuzi tu mahakama ya ICC ya uhalifu wa kivita ambayo iko pale Uholanzi imetoa hati yake ya kukamatwa kwa Netanyahu na waziri wa ulinzi wa zamani wa Israel Yoav Gallant kutokana na kesi ambazo zinawakabili kufuatia mauaji ya halaiki katika mzozo wa Mashariki ya Kati, hasa upande wa Gaza. Hivyo kwa hivi sasa bado hakuna taarifa ambayo imetoka moja kwa moja kutoka ofisi ya Netanyahu juu ya taarifa hii ya mahakama ya nchini Israel. Sasa kumekuwa kuna mvutano mkubwa sana wa kisiasa katika nchi ya Israel licha ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuendelea kuwepo madarakani hadi hivi sasa. Wengine wanatamani Netanyahu aendelee kuongoza kwa mihula mingine, lakini wengine bado wanatamani Netanyahu pia atoke madarakani, kwani kumekuwa kuna mvutano mkubwa sana wa uchu wa madaraka. Mtazamaji, salia nasi katika taarifa hii, kwani tutakuletea kwa kirefu zaidi uchambuzi wa kina juu ya taarifa hii na undani wa taarifa hii kiundani zaidi. Basi usisahau kusubscribe channel yetu mtazamaji, lakini kusalia nasi siku zote, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.